Habari na leo tutajuzana kuhusiana na dalili za awali za maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi, yani HIV. Yaani ni zipi dalili za awali unaweza kuzipata pale vimelea vya ugonjwa huu vinapoanza kuingia mwilini. Inaweza kukuchukua wiki 2 hadi wiki 4 kuanza kuzihisi dalili za ukimwi, lakini pia inaweza kwenda hadi miaka 10 kuanza kuzipata dalili hizo za, kwa maana muda mfupi zaidi ni wiki 2, lakini wengi wao ni kati ya wiki 2 hadi wiki 4, lakini wapo ambao hufika hadi miaka 10 kuanza kuzipata dalili za awali za HIV. Haya yote yanategemeana na kinga ya mwili wako, hivyo kaa nasi mwanzo hadi mwisho kuweza kuzifahamu dalili hizo za awali ili uweze kuchukua hatua haraka. Nikukumbushe tu kabla ya yote kuanza kwa kusubscribe channel yetu, gusa neno subscribe kisha weka alama ya kengele kwa habari nzuri za elimu ya afya, sambamba na wakati mwingine tunatoa taarifa za michezo na burudani. Pale vimelea vya ugonjwa huu vinapoanza kuingia mwilini, hatua hiyo huitwa hatua ya maambukizi, na baada tu ya vimelea vya ugonjwa huu wa HIV vinapoingia katika mwili wako huanza kuzaliana kwa kasi na kusambaa. Hususan huzaliana zaidi katika seli nyeupe za damu, ambapo ndipo uanzilishi wa kinga ya mwili ulipo, na hapo ndipo mtu ataanza kupata dalili za awali kabisa za ugonjwa huu, ambapo pia kufikia robo tatu ya watu huweza kuzipata dalili hizo kwa haraka, lakini wachache huweza kuchelewa kuzipata dalili hizo. Katika dalili hizo za haraka za awali ni pamoja na kupata homa, kutetemeka mwili, lakini pia kupata vipele sehemu mbalimbali za mwili. Lakini pia unaweza kupata jasho nyakati za usiku, na pia unaweza kupata maumivu ya misuli, na pia unaweza kuhisi kuchoka sana na kuishiwa nguvu, kupata vipele ama vijividonda sehemu ya koo na kuhisi maumivu wakati wa kumeza ama wakati mwingine wowote. Lakini pia unaweza kuvimba matezi ya sehemu mbalimbali za mwili ikiwemo sehemu ya shingo, makwapani na katikati ya mapaja. Lakini pia unaweza kupata vidonda mdomoni. Hizo ni katika dalili za haraka haraka ambazo hujitokeza baada tu ya mtu kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Si lazima kuzipata dalili hizi zote kwa 100% kwa mtu mmoja, lakini pia baada ya dalili hizo kuonekana inaweza kukaa kimya, yani dalili zinaweza kupotea na kusiwe na dalili zozote kwa miaka mingi, kati ya mwaka mmoja hadi 10, na usihisi chochote katika muda huo. Na hii ndio inaleta umuhimu wa sisi kuwa na utaratibu wa kucheki afya mara kwa mara, kwani unaweza kupata maambukizi hii leo ukahisi dalili tu kama mafua mafua, lakini zikapotea na ukawa uko vizuri kwa muda mrefu, hali ambayo inaweza kusababisha wewe kuendelea kuambukiza watu wengine, lakini pia na kuweza kuupa ugonjwa nguvu hadi pale utakapoanza kujitokeza kuwa na kasi zaidi kuliko ambapo ungewahi mapema na kuanza dawa. Tuendelee kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu. Fanya tendo la mapenzi kwa usalama. Jiepushe kushare vifaa vyenye ncha kali. Unapouguza mgonjwa wa ukimwi, omba maelekezo na jiepushe kugusa majimaji ya mwili wa mwathirika kwa mikono yako tupu ukiwa na vidonda vidonda. Chukua tahadhari zaidi kwa kuomba maelekezo, lakini pia kuwa na utaratibu wa kucheki afya yako mara kwa mara na mambo mengi kadha wa kadha. Endelea kuwa nasi, tutakujuza taarifa mbalimbali za afya zinapotoka kwa wakati. Subscribe channel yetu, gusa neno subscribe kisha weka alama kengele kwa habari zaidi.